Karibu, nikusaidie nini?
Bibi Kasuku, nimekuja kukupatia onyo. Uache kufanya hicho ambacho nataka kumfanyia Kasuku.
Sielewi unazungumzia nini.
Unajua ninachozungumzia. Wewe ni mchawi na una lengo la kumrejesha Kasuku mikoba yako. Sasa nakupa onyo, usije kufanya hicho kitu.
Umejuaje kama mimi ni mchawi? Na nani amekwambia? Alafu kingine, Kasuku mimi ni mjukuu wangu. We ni nani mpaka unipangie cha kufanya?
Nataka kujua mimi ni nani? Muda ukifika utanijua. Kikubwa cha kuzingatia, usije ukamrejesha Kasuku mikoba yako.
Utanifanya nini wewe? Eh?
Nataka kujua nitakufanya nini?
Wewe mtoto mdogo kama hivyo, utanifanya nini mimi?
Jamani, mtoto gani tena hizi za mchana mchana? Na huyo kiumbe ni nani? Mbona kiumbe wa ajabu sana? Na anataka nini kwangu? Inawezekana ni ndoto tu. Haiwezekani kuwa na kiumbe kama yule.
We dada vipi, uoni au? Unatembeaje njiani huko makini?
Amba. Wewe una akili kweli wewe? Kwa unatumia nguvu zako vibaya wewe? Eh? Yaani kijana shababi kabisa bado utumie nguvu zako kwenye kutafuta maisha, wewe unamalizia hasira za maisha yako kwa wanawake. Wewe ni taibu bro. Eh bwana, sikiliza. Wewe unamsukuma huyu mwanamke, unajua ana shida gani? Sasa nakupa onyo. Naomba hiki ulichokifanya hapo usije ukakifanya tena. Wewe boya. Na hili swala sio kwa mwanamke huyu tu. Mwanamke yoyote yule. Usije ukamfanyia huo ujinga ujue. Amba, pole sana.
Asante.
Sasa ulikuwa unaenda huko au?
Nilikuwa naenda huko.
Ah, twende.
Ujambo Kasuku? Kimbulu mambo?
Poa, vipi?
Fresh tu. Sijui wewe.
Mimi niko poa, niambie.
Kimbulu, kuna muda nalaumu sana macho yangu. Kwa nini alipewa nuru kukuona mtoto mzuri kama wewe?
Hizo bwana, mimi kuna sehemu nawahi. Maana ukishaanza maneno yako humalizi.
Sawa. Tutaonana siku nyingine.
Haya sawa.
Wenda labda tuseme ndo nyota yangu hafifu, nuru ya kibantu bantu, kiwembe na fusi kuwa kisu, au labda nilipaswa nijifunze alifu naifusi juzu ya tatu, elimu yangu sio timilifu, si ndo wewe wa kunifuta macho.
Karibuni jamani.
Asante, tumeshakaribia.
Kasuku, umekuja kunitembelea mwanangu.
Ndiyo mama, maana nilikukumbuka sana.
Asante sana mwanangu, hata mimi nilikukumbuka. Japokuwa sasa hivi nipo na hali hapa nyumbani, maana dada yake amesafiri kikazi, hivyo ndo ananichangamsha changamsha kidogo.
Usijali mama, mimi nitakuwa nakuja kukutembelea, maana huwa namisi sana Alia.
Sawa mwanangu. Alafu Kimbulu, hivi ni nani amewasaidia hadi Kasuku akapata mali zake?
Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Kama. Yeye ndio aliyotafuta wanasheria na kusimamia kesi mpaka kufanikiwa.
Na inaelekea wanasheria wamefanya kazi kubwa sana. Na akina nani hao?
Walikuwa wawili, mdada na mkaka. Mdada anaitwa Amba na mkaka anaitwa Mustafa. Hao ndio waliopambana mpaka mali za Kasuku zikarudi.
Mustafa? Mustafa yupi huyo?
Ni yule babangu.
Ni yule mwanaume ambaye nilikutana naye siku ile. Kiukweli amepambana sana mpaka mali za Kasuku kurudi. Mama Kasuku, kwani kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo lolote.
Basi sawa. Sisi tunahitaji tuwaache. Tunahitaji kuwa nyumbani.
Ila poleni, japokuwa mmekuja sijapika chochote.
Wala tusijali Mama Kasuku. Alia, unakuja ni kutembelea?
Dada, hata usijali, nitakuja na Mama Kasuku.
Siku nikija nitakuja naye.
Alia, bye. Bye Kasuku.
Zetu, naona una furaha.
Kwa hiyo Sapna, humu ndani kila furaha yangu lazima nikushirikishe, si ndio?
Amna, nilitaka tu kujua kinachokufanya ufurahi.
Oh. Wewe mbona jana mrudi na furaha hapa na hujaniambia chochote? Hmm?
Mimi jana nilikutana na Ydon, yuko na mwanamke mwingine, nikakasirika. Akamwacha yule mdada akanifuata mimi. Nikamwambia Ydon, mimi nakupenda. Akanikumbatia. Ndio maana nilikuwa na furaha.
Sapna wifi yangu. Ndio maana nakwambia wewe bado mtoto. Maana akili zake zote za kitoto. Kwa hiyo amemkuta Ydon njiani akiwa na mwanamke mwingine. Akaja akakukumbatia. Alikwambia anakupenda? Wewe si ndio umwambia anakupenda? Oh, maskini. Labda tu nikwambie, huyo Ydon nimekutana na mwanamke mwingine njiani kukukumbatia wewe, kukuhendo tu yani. Sio kwamba labda anakupenda au ana mapenzi. Hivi unajua wanaume. Hivi unajua yule mwanamke kaongea naye nini? Hmm? Kaa kwa kutulia.
Kwa hiyo Daamba, unamaanisha nini kusema hivyo?
Ukikua utaelewa maumivu ya mapenzi yanaumaje. Sapna.
Si ndo wewe wa kunifuta machozi, mbona unafanya nalia, moyo wangu umeuchuna ngozi, ndani kwa ndani naumia, nafsi yangu umeiachia majonzi, kwa penzi lako bandia, superwoman wangu wewe ndo mwokozi, mbona umenikimbia? Mere dil mein hi bahut dard hai.
Mustafa!
Onesta, mbona uko na furaha kiasi hicho?
Mustafa, naomba unisamehe tu mpenzi wangu. Nisamehe sana. Kumbe nilikuwa nakuhisi vibaya kwa Kasuku. Haukuwa na kosa lolote.
Ah, usijali kuhusu hilo. Mimi mbona sina shida na wewe.
Mustafa, kumbe wewe.
Onesta, samahani kidogo, kuna issue ya kazi imejitokeza hapa. Tuongea baadaye.
Wewe. Huyu mama alikuwa anataka kufanya nini hapa? Na mbona familia yake inamtelekeza kiasi hichi? Inabidi nikae chini na familia yake ili tuweze kujua jinsi gani tunamsaidia huyu mama. Hata kama amekosea, lakini anastahili kuishi kama hivi.
Kasuku mjukuu wangu, kuna kitu nataka nikwambie, lakini cha siri.
Ni kitu gani iko bibi?
Mjukuu wangu, uko tayari mimi nife? Na nikifa utafurahia?
Hapana, na nitajisikia vibaya.
Basi sawa. Sasa basi, naomba urisi mikoba yangu ya kichawi.
Uchawi? Bibi, lakini watu walisema si uchawi sio mzuri.
Hapana mjukuu wangu, usisikilize maneno ya watu. Uchawi ni mzuri. Uchawi unakuwa mbaya pale mtu anapotumia vibaya. Sawa mjukuu wangu?
Hapana bibi, mimi siwezi kuwa mchawi.
Kasuku, usipofanya hivyo mimi bibi yako nitakufa.
Utakufa? Kwa nini ufe bibi?
Na unajua sina mtu yoyote wa kurithi mikoba. Nimebaki na wewe tu mjukuu wangu. Ila sawa, kama hutaki niache mimi nife.
Bibi, unasema kweli uchawi sio mbaya?
Ndiyo mjukuu wangu. Uchawi ni mzuri, hauna ubaya wowote.
Mimi niko tayari ili bibi yangu usife. Maana ukifa sitakuwa tena na uwezo wa kuita bibi, wa kuita mama, wa kuita baba. Nipo tayari kulisi.
Nimefurahi kusikia hivyo mjukuu wangu. Ila sasa subiri, kuna dawa nataka nikupake sasa hivi, alafu jioni kuna sehemu nitakupeleka. Huko ndo naenda kukukabidhi mikoba.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma.
Acha!
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke.
Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti